Jamani, waandishi wa habari, habari za saizi.
Baadaye. Salama bwana Dino.
Mimi nashukuru kupata hii nafasi kwa kuwa mtu wa mwisho kabisa, kwa sababu nimeitwa. Hawa wote ni wadogo zangu, wamesema ni kaka mkubwa, maliza.
Kwa kifupi wewe gendaeka.
Mimi ni okay, mimi na maneno machache sana kwa kuomba Watanzania kuja kwenye mechi yetu ya Tanzania, ya timu ya taifa ya Tanzania na Ethiopia. Hii ni mechi kubwa sana. Sichukulie mechi kwa udogo, ni mechi kubwa mno. Sisi wa Ethiopia wametusumbua sana kama mnakumbuka, ila kwa kikosi kilichochaguliwa na kocha wetu Morocco ni kikosi kizuri sana sana, kwa sababu pia tunataka vijana sasa waanze kuonyesha, tusitegemee ma legend tu. Ma legend wapo watasupport, lakini sasa hivi vijana, nilikuwa namsikia ndugu yangu hapa anasema striker, alikuwa anaulizia striker. Tuna ma striker uzuri, ma striker wale wawili wakali wametoka klabu kikubwa sana, Waziri Junior na dogo anaitwa Golden Boy Mzize, kali sana, hatari sana. Na uhakika hizo goli tatu.
Samahani kidogo. Golden Boy nchi hii ni mmoja tu, za moyoni Mogera.
Sasa tumezalisha Golden Boy mwingine, tumezalisha Golden Boy mwingine kwa sababu kulikuwa kuna Sure Boy, akazaliwa Sure Boy.
Haiwezekani, tafuteni jina jingine. Sasa
Kwa nini tukose kuwa na Golden Boy?
yule mtu na baba yake.
Mnagombania mchezaji wa Kitanzania, nyinyi ni Warundi?
Kwa hiyo tafuta jina jingine, Golden Boy za moyoni Mogera.
Basi sawa, tutamuita Tanzanite Boy.
Mtajua sasa.
Sawa, atakuwa Tanzanite Boy kwa sababu hakuna Tanzanite sehemu nyingine, wala isa Golden Boy zinazalishwa mpaka nani Kongo.
Ruksa.
Golden kama hujui,
Lakini Kitanzania majina yanarithishwa vipi?
mwache.
Sio majina yetu.
Tunajua ni kwa nini anaumia, lakini tunasema tunagombania Tanzania moja. Mimi nakushangaa.
Usichangae.
Okay, kwa hiyo kuna tiketi zimetolewa, tiketi ngapi? Za 600,000. Hebu tusizitegemee sana Watanzania hizi za 600,000, wala tusitegemee bure. Shirikisho letu pia linahitaji fedha, linajihudumia, ila linahitaji fedha kwa ajili ya kuhudumia timu yetu ya taifa. Kwa hiyo hebu tuichangie TFF ili ihudumie timu yetu ya taifa. Mimi nafikiri 2,000 ni kiingilio kidogo sana, na tunaomba Watanzania, hebu kama tunaweza tuje mapema tujaze ule uwanja, kwa sababu pia nimemsikia, nilikuwa na Teta na Ndimbo amesema kutoka kuna baadhi ya shows zitakuwepo. Tuna wasanii wakubwa sana wanakuja kuperform pale wa Tanzania ambao wanajulikana karibu Afrika nzima, watakuja. Kwa hiyo hatuwezi kuwataja, ila as a surprise watakuja, tumeambiwa. Ikiwezekana hata Ndimbo alisema na mama, inawezekana akafanya surprise ya kuja uwanjani, inawezekana nayo. Kwa hiyo mi nafikiri Watanzania tuje tumpe support, tuipe support TFF, timu yetu ya Tanzania, tumpe support mama, sababu mama amewekeza sana kwenye timu yetu sasa hivi. Kwa hiyo mnapotuona hapa sisi wote tumeungana hivi ni kuiunga mkono timu yetu ya taifa. Hakijawahi kutokea hiki kitu, lakini sasa hivi kimeanza kutokea. Japo Ahmed kalalamika akisema kwa upande mmoja, sio upande mmoja. Wenzetu watakuja na wao. Sisi ilikuwa ni sisi kiukweli tumejitoa sana. Tunaishukuru sana timu yetu, klabu yetu kubwa imetutengeneza hivi sasa hivi kuwa pamoja. Sasa tunampa changamoto na yeye akawatengeneze wale wasanii wa upande mwingine wawe wamoja, wapate hizi fursa za kuitwa kama hivi. Hatupati pesa, ila fursa ya kuitwa tu ni kwamba unaheshimika sana. Kuitwa tu kukaa hapa na kuzungumza na waandishi hivi ni heshima kubwa sana kwa TFF wametufanyia. Kwa hiyo tuna sisi tunampa changamoto hii mwenzetu akajaribu kuorganize wale wenzetu wawe pamoja na wao. Tuwe yani tukikutana tunakutana wote hivi pamoja, afu tunaipiga push timu yetu ya taifa kwa ajili ya kwenda kuipa support. Tunaomba Watanzania Jumatano milango inafunguliwa saa 6 sijui, si ndio Ndimbo?
Mapema sana.
Mapema sana itakuwa imefunguliwa, japo game sababu vyakula vyote vitakuwa vinauzwa pale, tuingie pale tujaze ule uwanja. Isiwe tu siku ya wananchi au Simba Day. Tunataka siku hii ya Watanzania hiyo ya Watanzania tujumuike kwenye dimba letu la Benjamin Mkapa. Asanteni sana. Mimi naitwa Dino.
Shtua.
Waga ni automatic. Ukiona natafuta.
Nakubembeleza na akili zako unazijua bwana.
Au ule ukanywa dawa mapema wakati anatoka.
Nafikiri tufunge uso bwana, eh? Au utafunga mwenyewe baba mwenye nyumba?
Eh.
Ndugu zanguni, mengi ya msingi yamezungumzwa, lakini sisi tuibebe hii ajenda ya kuwaita Watanzania waje uwanjani siku ya Jumatano. Hatuna option nyingine yeyote ile zaidi ya kuipa sapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo hili ni jambo letu, tuhakikishe kwa namna yeyote ile tunapambana kuipigania Tanzania yetu. Mwakani Mwenyezi Mungu akijalia, pale Morocco bendera ya Tanzania inakuwa iko pale inapepea na sisi tunajisikia faraja. Asanteni sana ndugu zangu.
Hii ya nini sasa?
Ya kwangu.
Yote ya nini ya?
Ya kwangu mimi.
Hebu waandishi leo nyie oneni wenyewe. Wale kisemaga na mimi muongo, hebu oneni wenyewe. Yaani mazungumzo hayo pia kayaandika.
Na kwenye alivyoviandika hapo hajasema hata kimoja.
Haya, umeandika hapa Balua Shabalala. Wa nini sasa? Yaani ya nini yani?
Wachezaji wangu.
Sasa yaani Taifa Stars umeandika eti Balua Shabalala. Yaani waingie wapi?
Wachezaji wangu.
Inaingia umetafuta namna ya kuwachomeka umeshindwa, kwa kinara. Haya wataje basi. Wataje uridhike kaka. Wataje tu.
Najisikia raha tu kuandika andika.
Yaani hata Jumatano Taifa Stars na Ethiopia umeandika pia. Oh.
Nafikiri tumemaliza ndugu zangu.
Taja ndo tumalize.
Mtaji.
Wataje tu ndugu yangu, usiondoke bure.
Wataje tu hao.
Umeandika hapa Ali Shabalala Balua.
Haya, wataje.
Haya wataje.
Wataje.
Waandishi sio uongo. Hawa hapa alikuwa anatafuta engo ya kuwaingizia. Kila akiangalia hapati. Haya tumekuruhusu wataje shehe. Ehe.
Kwenye ma youngsters wa timu ya taifa Tanzania. Haya, taja hao.
Haya wataje.
Amna young hapa.
Taja tu kaka tumalize.
Ni watajeje?
Si muandika.
Taja tu. Hata sema tu ile, hata ndugu zangu waandishi wa habari, Shabalala Ali Balua.
Watawakilisha hawa Jumatano.
Asanteni.
Kwani uondoke bure bwana? Taja tu, nguvu zisiende bure hizo shehe. Ngoma.
Kila mtu ataje wachezaji wake.
Taja watatu waandika.
Kila mtu ataje wachezaji wake.
Au
Ndivyo inaruhusiwa kutaja wachezaji wako.
taja.
Sababu tunazungumzia umoja hapa.
Ni hawa watu wakilisha Taifa Stars na wao muandika wataje.
Ndio.
Wasiende bure shehe, umetumia wino hapo.
Kwani ngoja kwanza, hii notice ilikuwa ya timu ya taifa. Mbona hamna wa Azam hapa wala wa Yanga, umeandika tu Shaba Ali na Balua.
Wenu siwajui.
Haya, taja wa kwako ili na sisi tutaje wa kwetu.
Utawaona uwanjani. Kiingilio hiki hapa.
Kiingilio nimeona saa 1 tarehe 4.
5,000, 2,000.
Kundi H.
Ndi H.
Umejipanga. Mwambie ile Qur'ani uliandika ukawabishi. Unaona leo
Inakuuma?
Umejikaza.
Nakumbuka mpaka leo.
mtu anaandika andika vikaratasi. Hii leo mtunze hii. Hii ingie kabisa kwenye kumbukumbu. Tena ondoka nayo hii.
Sasa sisi watu wenye level ya CEOs ndio tunaandika.
Ndio. Sio kama Doto Magari.
Sasa wewe nimalize.
Hebu funga bana wewe.
Nilikuwa nasubiri ruhusa tu.
Umeshukuru.
Jamani, tumemaliza. Asanteni sana, mkatusaidie na nyinyi kwenda kufanya hii hamasa. Kazi sasa imebaki kwenu, nyie ndio wenye vyombo vya habari, nyie ndio wenye maredio, nyie ndio wenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunaomba sapoti yenu na sisi tutawapa ushirikiano kuanzia leo, kesho hadi kesho kutwa kuhakikisha kwamba jambo la nchi linakwenda sawa sawa. Asanteni sana.
UBA TV, excellence is our signature.